Sauti yake kwa mara ya kwanza ilisikika kwenye track ya Baby Mini Star, track ambayo ilimkaribisha kwenye muziki na Ubongo Flevani. Anaitwa FOBY, tuko naye leo kwenye exclusive interview na SamMisago. Mimi ni Danzo, ndio Mr. Update, push la kutosha kutokea kwa wenetu ambao wanahakikisha tunakaa sawa kupitia kideo. Anaitwa Id Mula behind the camera pamoja na Mkogoti up on this one. Niko na Philbert Kaheta.
Yeah, inakuwaje mzee?
Haikui kitu.
Uko poa?
Niko poa.
Na kweli wiki tunaona. Tuko vizuri.
Nice. Moja. FOBY!
Yo, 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 all the way from Songtown.
Inakuaje?
Kama kawa.
Inakuaje?
Songea.
Shwari mzee.
You good? Sema mimi na FOBY ni njia moja.
I'm good.
Mimi unaniacha Iringa mjini pale.
Kweli?
Afya anaendelea zake mbele.
Ah, da safi sana.
Nice. Mission ni aje my brother?
Fresh mzee.
Kabisa.
Hey, Mungu anasaidia. Yeah.
FOBY amekuwa sio mtu wa kusikika sana. Yaani tofauti na wasanii wengine, utamsikia leo amesema yuko na baby huyu, kesho wameachana, kesho kutwa katengeneza hiki ile aongelewe. FOBY kidogo yupo kimya sana. Watu wanasema game ya bongo inahitaji hayo mambo. Huyaamini au nini?
Tatizo ni kwamba kwanza mimi mwenyewe nimelelewa kwenye misingi fulani hivi, unajua ya kidini, lakini pia na waheshimu sana wazazi wangu sababu pia ni mashabiki zangu kwenye muziki wangu. Kwa hiyo nikiwa nafanya vile vitu vya kustua wazazi wakati mwingine si sawa. Ni bora uwaambie wazazi kuwa kuna kitu nakifanya. Yaani hata hao wengine wanaofanya nafikiri ilikuwa wanatakiwa waongee na wazazi wao kwamba kuna vitu huwa wanavifanya, kwa hiyo msistuke. Umeona? Kwa hiyo mimi ni muoga sana, lakini si kuwa siwezi kufanya kama wanavyofanya wengine, naweza, lakini mimi ni muoga sana. Sipendi kukua kwenye njia tofauti yani. Yeah.
Kubwa sana. Mishe nyingine lakini ziko poa.
Ziko poa, mimi namshukuru Mungu ana bless yani. Nafurahia maisha yangu.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Ni mara mwisho tumekutana FOBY ilikuwa ni lini? Ilikuwa tumetoka FNL. Tukapiga story nyingi.
Ah, kweli.
Ukaniahidi vitu vingi.
Kweli.
Na miongoni mwa vitu ambavyo uliniahidi sidhani kama vyote umevitimiza FOBY.
Ah, sasa siwezi kukumbuka vizuri zaidi.
Nakumbuka uliniambia tunaweza tukakutana na album.
Yes.
Sijaona.
Ni kweli.
Uliniambia this time dance back to back. Hata back to back yenyewe ikawa FOBY, shida ni nini?
Unajua game yetu inakwenda ina change. Kuna wakati huo kulikuwa na upepo wa album na kuna watu niliongea nao, walisema kweli tunaweza tukashughulikia hilo swala la album, kwa sababu kama unakumbuka na mimi na kumbukumbu nzuri sasa nilikuambia kuwa ikitokea mtu ananiambia kwamba tufanye album, kwa sababu I have a lot of songs inside na zipo tu, kwa hiyo nitatoa album kama mtu akitokea kuniambia album tutafanya hivi tutafanya hivi, na kweli walitokea.
Yeah.
Kuna kampuni fulani ilitokea, lakini nafikiri wale jamaa walihama nchi, walienda nchi nyingine, kwa hiyo communication ile na nini ikawa tofauti tena kidogo, kwa hiyo ndio maana sikutoa album. Alafu back to back, unajua mi bado nafanya kazi mwenyewe, sina management yoyote, na japo nafurahia kufanya hivi kazi, lakini inaniwea ngumu wakati mwingine. Kuna wakati nakosa hiyo hata pesa ya kuweza kufanya hiyo back to back. Naweza nikapiga vishow vyangu nini, imefika wakati wa kodi, nalipia kodi, mara huu kupeleka kidogo nyumbani kwa madha, au sio, mara wadogo zangu na nini. Kwa hiyo unakuta pesa inakuwa divided sehemu nyingi, kwa hiyo nashindwa kufanya back to back, lakini na ndio maana napendaga kutoa mawe ambayo ukitoa jiwe linaishi muda mrefu pia. Najikusanya, natoa jiwe jingine, ya iko hivyo.
Nice. Kubwa sana. Bwana mkubwa inafanya vizuri sasa hivi.
Namshukuru Mungu.
Bwana, hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana isi.
Kwa nini ilikuwa inspiration behind it?
Kitu cha kwanza nilitaka, unajua hapa katikati, kwanza nyuma kabisa ilikuwa hivi ambapo kama sasa hivi ipo, lakini baada ya bwana mkubwa imechange kidogo tena. Ilikuwa wazazi wanaona muziki ni uhuni. Tunashukuru akina Professor J, tunaweza kusema kama ni mababa zetu kwenye muziki, si ndio? Walibadilisha na wakaanza watu kuamini, wakaja watu mbalimbali kina Mondi, kina Kiba, kina nani. So muziki ukawa unapendwa, lakini hapa katikati kuna dhana imeingia tena kwa watu wanaanza kusema Mbona mziki wenu sasa hivi tena mnatukana sana, unajua zile. Huwezi kukaa kwenye gari. Mimi ni mmojawapo wa hicho kitu na ndio maana ile ngoma niliachia. Nilipanda kwenye gari moja wakati nasafiri kwenda mkoa IT fulani, zikawa zinapigwa nyimbo, mfululizo wa nyimbo zinapigwa. Papa ikaja ngoma moja hiyo. Ilipigwa ngoma, ni kuna mzee akasema, "Hey, hauwezi kuzima mziki tukasikiza nyimbo za dini au labda tuka nani kitu kingine. Mimi na watoto wangu bana nimesafiri nao humu. Kwa nini unatuwekea nyimbo kama hizo bana?"
Na ilikuwa ya kibongo?
Ya kibongo. Mzee samahani, hiyo ipo tu kwenye playlist na nini, so sikujua kama itakukera na nini. Bana tupo na watoto humu, nyimbo gani mnatuwekea? Umeona? Nikapata wazo nikasema, kwa mfano hapa ingekuja ngoma yangu ile fulani ingepigwa hapa, huyu mzee angesemaje? Si angemwambia mtoto wake pia jifunze kupitia huu wimbo. Kwa hiyo niliangalia nikaona ni right time ya mimi kutoa ule wimbo ili kuwaaminisha wale wazee au watu ambao wanaanza kuona mziki wetu unapotoka.
Yeah.
Sio, unaelewa? Wanaona kabisa kuwa mziki wetu unaenda kubaya, watu bila kutaja makalio, bila kusema iinamie kwa chini, sijui shika ukuta, mama ipepete, sijui fanya hivi. Umeona, yani kuna vitu vingi sana, umeelewa?
A lot of stuffs, yeah.
Kwa hiyo kwa nini tusitoe ngoma kama hizi zingine, si ndio? Ambazo zitafundisha. Nikaona ni right time ya mimi kuachia ule wimbo ili kuwaaminisha hawa watu kuwa kumbe kuna wasanii kama kina FOBY wanaweza kuandika sana content, wanatumia tafsida na ngoma zikatoka zikabang tu vile vile.
Kubwa sana hiyo.
Yeah.
That's nice. Umepokea comments gani tangu ngoma imetoka?
Tangu ngoma imetoka, kwanza mwanzoni kabisa kama 3 days baada ya kuachia wimbo, watu wengine walinitukana wengi sana, hata ukifuatilia comments, sasa wewe unaimba imba vitu gani hata hatuelewi, unajua zile bana ngoma mbaya bana, wengine wana DM.
Yeah.
Sasa mimi I was like napenda hiyo. Sawa, mimi napenda sana kukosolewa. Napenda sana mtu kwa sababu sio mara ya kwanza. Nakumbuka hata ngoma yangu mimi Star ilikuwa hivyo. Watu waliniponda sana.
Oh yeah.
Watu wakija studio, mimi unamponda Kiba, unamponda Mono, unaponda kina Harmonize, unawaponda kina Mavoko. Jamani, mtu ukiwa na bebe yako ndani, utamsifia mtu mwingine?
Mm.
Lazima ujisifie wewe kwamba mimi, na ile ngoma ndio inaelezea hivyo. Ni inspiration ambayo mtu ambaye akisikiliza, mtu ambaye anaishi maisha magumu, akisikiliza ile ngoma anapata moyo kwamba one day mimi nitawin, si ndio? Nitakuja kushinda tu. Kwa hiyo mimi niliongelea kwenye mapenzi, niweka kwenye mapenzi na wanamuziki kwa sababu mimi mwenyewe mwanamuziki pia, lakini ni wimbo ambao unatumika hata kwa mtu wa mtaani. Si unanielewa? Kwa hiyo na ndio hata bwana mkubwa jinsi ilivyokuwa, si ndio? Kwa hiyo watu walikuwa wananitukana bana, ngoma mbaya si nani, lakini niliposti pia conversation za mtu ambaye aliniDM pia akanambia bana, kaka nilisikiliza vibaya ule wimbo bana, si bonge moja la ngoma bro, unajua sana bana, pambana na nini, unajua zile. Kwa hiyo nikaona watu wengi sana walirudi tena, wale walio comment vibaya, waliotukana walirudi tena kuniambia it's a big song, ni ngoma ambayo kweli taifa inabidi ijue yani.
Nice. That's very nice. Kubwa sana.
Yes, nashukuru.
Hapa kama siku 6 hivi Diamond aliachia track yake na mpenzi wake Tanasha.
Yeah. Yeah.
Track ya Gere.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na kukawa kuna comments za kwamba Diamond amekopi ngoma, mara wengine amesample muziki kutoka kwa Wizkid.
Yeah.
So kulikuwa kuna maneno mengi sana yameongelewa.
Yeah.
Nikapita kwenye page yako, nikakutana na post yako moja hivi umeinama, umevaa t-shirt ya njano.
Yeah. Yeah.
Then ukaandika ni kweli hakuna jipya, lakini ukikopi na kupaste huwezi kumpita uliyemkopi, ila ukikopi na kuedit unaweza kumpita uliyemkopi. Kisha hashtag bwana mkubwa, link kwenye bio. Nikaona ilienda sana viral kwenye comment, I mean kwenye post za pages za udaku. Nikasema watu wakasema FOBY ametia neno, FOBY ametia neno, FOBY ametia neno. Nini ilikuwa sababu ya kuandika huu ujumbe kwenye kipindi ambacho ina trend kwamba Diamond amepaste na amekopi na kupaste ngoma?
Da. Alafu sasa huwezi amini. Mimi ni mtu ambaye huwaga naandika sana maneno. Wakati mwingine naweza nikalala. Mimi unajua nina maneno mengi sana ambayo mengine hata kuyaweka kwenye nyimbo naonaga kama haya ngoja tu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaamka ukapata neno ukasema hii neno ngoja niweke kwenye wimbo.
Mm.
Utaweka kwenye nyimbo ngapi? Kwa hiyo kuna maneno inabidi utweet kwa sababu kuna Twitter pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sometimes huwa na tweet maneno, wakati mwingine huwezi amini yale maneno, wala sio kwa sababu ya yeye au sio kwa sababu sijui ya nani. No, mi alikuja tu nikawaza. Mi huwaga nawaza sana maneno, sio kwa sababu ya Diamond. Kwa sababu nikisema hivyo, Mondi ana hiyo kashfa pia ya kukopi sana vitu, si ndio?
Mm.
Watu washamsemaga sana, sio ngoma ya kwanza yeye kusemwa.
Mm.
Kwa hiyo mi sikumuongelea Mondi wala sikuongelea ngoma ya Mondi na Tanasha.
Mm.
Mi nilikuwa naongelea tu, nimeamka nikawaza, okay, ngoja niandike kitu fulani, kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana huwa wanakopi vitu kwenye uimbaji, kwenye nini sijui, unakuta mtu anamkopi mtu kama alivyo.
Mm.
So ndo maana nikaweka somo. Mimi mara nyingi napendaga kuwa kama somo. Nikaweka somo kwamba hiyo ukikopi na kupesti huwezi kumzidi unayemkopi, lakini ukikopi na kuedit unaweza ukamzidi pia. Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo ni neno fulani ambayo watu inabidi wajifunze, na mimi napenda kuwa darasa.
Mm. Mm.
Yeah.
Nice. No offense. Diamond alikopi na kupaste au alikopi na kuedit?
Mimi sifahamu vizuri kupitia hilo swala. Sifahamu, lakini niliona video ya yule dada amepost, yule mwenye video na hiyo na huo wimbo nafikiri ni Brazil,
Hujakutana nalo ina maana.
Mm. Anaitwa Iza.
Isa, na ngoma yake inaitwa sijui inaitwaje vile.
Mm. Brasila.
Yes. So niliona tu amepost, lakini ameandika sijui Kifaransa sijui ni nini, nikajaribu kuchukua maneno kuyapeleka kwenye Google kuangalia, lakini nikaona okay ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo siku nani sifahamu zaidi kupitia hayo mambo.
Nice.
Yeah.
Sema ulikutana na zile post zile watu wanakupost, umetolea umetia neno, umechochea moto, ah jamani Foby naye ameshaanza sasa kusema. Ulikutana nazo zile?
Nilikutana nazo, watu wengine walikuwa na screenshot wananitumia. Baba, hivi umeanza lini mambo haya? Hebu achana nayo bana. Sina nini. Nikamwambia, jamani mimi wala sikumaanisha huko. Mimi nilikuwa naandika tu vitu vyangu. Umeona? Wala sikuandika.
Mm.
Mbona kama jana kuna kitu, kuna tweet nilitweet. Kuna neno tu ambalo lilikuja ambalo hajawahi kutumia mtu yeyote, ambalo mimi nililiwaza tu nikaandika, nikamtania ndugu yangu zaidi, basi nikasema kama yeye ndo kanania, lakini kumbe ile ilikuwa ni neno langu mimi. Niliandika tu mpya tamu. Umeona?
Mm.
Hii ni neno fulani yani mpya tamu. Mpya tamu ni nini hiyo? Unaelewa? Kwa hiyo napendaga kutweet vitu fulani viko tofauti na vitu vingine.
Mm. Kubwa sana Foby.
Yeah.
Uliingia tena kwenye headline nyuma kidogo baada ya kulalamika kwamba Hamisa alikunyima collab licha ya kwamba ulimwandikia ngoma. Umenielewa?
Kesha sana studio.
Sema bwana.
Alisaidia kuingiza back vocal.
Zikaenda Hamisa akalalamika kwamba wewe haukumuelewa, alikwambia sijui yuko Dubai anafanya mishe zake and all the stuff. Sitaki kuziongelea sana kwa sababu zilishawahi kuongelewa, but swali langu litakuwa mko sawa sasa hivi?
Hatuko sawa na mimi nafurahia tu maisha yangu fresh. Na feel proud kwa sababu anaendelea, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao kila interview yangu nayofanya, though watu waga wanachukulia negative, kila kitu ambacho mimi nakifanya hawachukulii positive, mimi wanachukulia negative.
Mm.
Kwa sababu hata nikishauri kitu hawataki. Mimi ni mtu ambaye niliwahi kusema mara nyingi huwa naongea hivi kwamba natamani siku ikitoka listi ya madada 10 wanaofanya vizuri Bongo, Hamisa awepo. Kwa sababu aim yangu mimi baada ya yeye kunifuata mimi nimfanyie wimbo, nimtengenezee, ilikuwa nimtengeneze aweze kuwa msanii mzuri kwa sababu inawezekana.
Mm.
Hakuna aliyezaliwa hajui. Si unanielewa?
Mm.
Hata kama huna kipaji cha kuimba, lakini through practice unaweza kutisha kuliko hata hao watu ambao wapo kwenye mainstream.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kweli nimemuona Hamisa ambaye alikuwa yani hajui kitu chochote.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
So mimi nikamtengeneza na nishangaa sana yeye kaenda sehemu alafu anaongea uongo. Ile nishangaa sana. Yaani mtu anaenda anasema mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumfata yeye. Uongo wa kwanza. Mimi ndo nilimtumia yeye wimbo, sijui idea ya Madam Hero ya kwake.
Uongo wa pili.
Sijui, nikasema Bongo. Hey, Bongo watu wanapenda sana sijui mambo gani. Kwa hiyo baada ya kugundua vile ikabidi tu nirekebishe kwenye Instagram. Kama mliona nilipost kwenye Instagram, nilimpost yeye na ile interview yake ambayo alifanya sehemu fulani. Nafikiri ilikuwa sijui kwa ilikuwa Times FM.
Yo, alifanya ile interview, nikachukua kipande ambacho ameongea, nikaweka na tarehe ambazo yeye aliziongea, ambazo alisema mimi nimedanganya, nikawapa watu evidence, na baada ya pale nikasema sitoongelea tena haya mambo.
Mm.
Lakini kwa sababu ni hapa ni SamMisago TV, kwa nini nisiongelee?
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa post yangu mimi ya mwisho kumuongelea Hamisa Mobetto.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Sikupenda tena kuongelea kwa sababu kila mimi ninachoongea yeye sikatai ana fan base kubwa sana kuliko mimi. Si unanielewa?
Mm.
Though mimi nafahamu vitu vingi sana kwenye timu yake, lakini sikupenda sana yale maneno ya watu yani. Kuna mtu mwingine haangalii ndani kuna nini au hajui tumetoka wapi, anaporomosha tu tusi yani. Hey, kama radi. Kwa hiyo mtu unaona, hey, haya mambo mengine inabidi uachane nayo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi sio mtu wa hayo mambo ya kiki kiki, si kupenda kuongelewa, sipendi yani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nilistop kuongelea hizo habari.
Mm. Nice.
Yeah.
Sema ulistop kuziongelea na mistake tuziongelee hizo za kuandikiana mangoma manini, but mi nilitamani mngekaa sawa then tukute ngoma nyingine umemwandikia wewe au maybe hata collabo. So you guys hamkutafutana tena, yani mkamua wana tumetukanana Instagram is done.
Kwanza mimi sikumtukana. Yeye ndo alinidhalilisha mimi, aliongea uongo. Na kwa sababu kama unamuongelea mtu anaongea kitu cha uongo yani mtu anakuongelea wewe uongo, kule ni kumdhalilisha mtu au kumtusi mtu pia.
Mm.
So nilivyoona vile nikagundua na ule uongo ambao yeye aliuongea, nikasema huyu anaweza siku akaniacha sehemu hata nikawa nakufa kwa neno lake, si unanielewa? Ikabidi tu mimi nikae mbali. Though yeye ndo aliniblock mimi Instagram na WhatsApp. Si unanielewa? Baada ya kuongea ule ukweli nimepost Instagram, yeye akaniblock. Kwanza aka unsend messages. Unsend, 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 unsend na Instagram na WhatsApp akaniblock. Si unanielewa? Kwa akaniblock sehemu zote. So mimi simuoni siku hizi Hamisa.
Mm.
Sikutani naye, labda nikute amepostiwa na mtu mwingine. Yeye mwenyewe hatuonani Instagram. Kwa hiyo baada ya pale nikaona safi, amemaliza yeye mwenyewe, lakini mimi bado namuombea kwa sababu napenda kuona anafanya vizuri kwenye muziki, aendelee vizuri, afanye practice zaidi, sio tu za kuimba, hata za kuandika yeye mwenyewe. Wakati mwingine ni vitu ambavyo nilikuwa nawashauri hata kina Gigi kwamba sio tu kila siku mnaandikiwa, lakini wakati mwingine hebu pata beat alafu jitahidi. Mimi FOBY waga ananiandikia kimtindo huu, ngoja nijaribu mimi mwenyewe leo nipate hata maneno matatu, sio unanielewa? Ya, unazoea vile, mwisho wa siku unakuwa na wewe angalau unajiandikia nyimbo na nini. Kwa sababu najiulizaga, kwa mfano rais anapiga marufuku, sitaki kuona mtu anaandikiwa wimbo, sitaki kuona mtu anafanya nini, si unaelewa? Watu wanafungiwa studio. Yani kwa mfano ndo game yetu, unajua game yetu sisi haijahalalishwa kabisa kiserikali, si unanielewa? Na ndio maana wakati mwingine tunapata shida.
Mm.
Game imehalalishwa alafu inakuwa kama kazi, si unanielewa? Yani kwamba kazi kabisa bana, hizi kazi, pesa hii hapa, haya we jifungie, we si msanii, jifungie humu ndani na producer, ukitoka toka na ngoma.
Mm. Sasa si producer anaweza kukuandikia
Itakuwaje? Sasa producer kama hawezi.
tatizo hilo.
Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nawashauri hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kuwashauri watu vitu vya kujenga vyenye future. Kwa hiyo mimi I wish Hamisa nimuone kwenye list ya wasanii wakubwa sana wanaofanya vizuri. Wakitajwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri na yeye awepo, lakini kama anataka nyimbo zenye content kama zile ambapo akitaka kufanya vizuri zaidi anaweza kuniona, lakini tutaenda kimikataba.
Mm.
Hiyo haitakuwa kama mwanzo.
Nice. Nzuri sana.